Hatua inayofuata baada ya kuongeza target zote ukiwa umeshaziongeza, sasa unatakiwa useti parameters tano. Unatakiwa useti target, unatakiwa useti target weight, kwa maana kama ziko target moja, mbili, tatu, inabidi tuzipe weight kila moja, kolamu hii hapa. Inatakiwa pia tuseti priority, inatakiwa tuseti end date, inatakiwa tuseti start date, lakini pia inatakiwa tuseti performance indicators. Naomba nianze kuonyesha namna ya kuadd target weight. Target weight zenyewe huwa unaziadd kwa kubofya hii button iliyoandikwa select target weight. Unaibonyeza hapa select target weight, zitafunguka zile target zote ambazo umeziadd. Sasa kutokana na jinsi ambavyo unazipa uzito ndio utadistribute weight yake hapa kwa jinsi ambavyo unaona inafaa. The principle ni kwamba hapa lazima total target weight iwe 100. Kwa mfano kama hii tunasema ina 40, labda hii hapa unaweza ukaipa na yenyewe 40, afu ukaja kusema 20 iliyobakia ukaipa ya PMS, unavyoona wewe inafaa.